Yeyote anayeshikilia na kukontrol ulimwengu wako wa roho, huyo ndiye anayeongoza na kuamua maisha yako. Kitu chochote, roho yoyote iliyokamata udhibiti wa ulimwengu wako wa kiroho, ujue roho hiyo ndiyo inayoongoza na ndiyo inayoamua maisha yako yawe maisha ya aina gani. Ni muhimu sana Roho Mtakatifu kuwa ndiye mdhibiti mkuu wa anga letu la ulimwengu wa roho, ili yeye awe kiongozi, awe mshauri, awe mwalimu, atupeleke na kutufikisha mahali pa baraka zetu kweli kweli. Sikiliza, kuna kitu kinaitwa mfalme wa uweza wa anga. Huyo kama ndiye anayemiliki ulimwengu wako wa roho, uwe na uhakika kabisa huyo ndiye anayeamua kila kitu kwenye maisha yako.